Verse au chapitre yenye inatangaza vita.
That is the verse or the chapter that declares automatically war.
Na hiyo inabidi kabisa tukue tunaitumikisha kila siku juu ya kusema Baba, bunakucha sasa unilinde.
And that is why for us it is required to use it every single day, especially when we wake up and tell God, now we wake up, I want your protection.
Amen.
Amen.
Hiyo yote ilikuwa introduction.
That all was just introduction.
Acha tuanze kusoma Timotheo wa kwanza.
Let us read 2 Timothy.
No, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 5.
We are going to read 2 Timothy chapter 2, verse 3 up to 5.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen.
2 Timothy chapter 2, verse 3 up to 5. Read in the name of Jesus Christ of Nazareth. In thy hardship with us like a good soldier of Christ Jesus. No one serving as a soldier gets involved in civilian affairs. He wants to please his commanding officer. Similarly, if anyone competes as an athlete, he does not receive the victory's crown unless he competes according to the rules. Amen.
Tunasoma Luka 9 mstari wa 13 na 23
We are going to read again Luke 9:23
mpaka 27.
up to 27.
So,
The Bible says in Luke chapter 9, 23 up to 27. Then he said to them all, "If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. For whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will save it. What good is for a man to gain the whole world and yet lose or forfeit his very soul? If anyone is ashamed of me and my word, the Son of Man will be ashamed of him when he comes in his glory and in the glory of the Father and the holy angels." 27. I tell you the truth, some who are standing here will not taste death before they see the kingdom of God. Amen.
tunafunga Biblia zetu na tunakaa.
We may close our Bibles and have a seat.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia, niliwaambia kama tunataongea juu ya kuwa askari mwema wa Kristo.
As I said that we are going to talk about being a good soldier of Christ.
Hapa katika Timotheo wa pili.
Even in 2 Timothy,
Wakati tunasoma Timotheo wa pili,
when we are reading 2 Timothy,
tunaona habari ya Paulo akiongea na Timotheo.
we just see the news for Paul who was talking to Timothy.
Paulo anaongea na Timotheo,
Paul was talking to Timothy,
anamuita kwamba Timotheo mwanangu.
and he just called him as Timothy, my son.
Timotheo mwanangu.
Timothy, my son.
Kuwa askari bora wa kumpendeza Mungu.
Be a good soldier that is pleasing God.
Jamani, katika kufanyia Mungu kazi,
Beloved, by serving God,
niko nataka niongee kidogo juu ya nini Paulo alileta mfano wa kuwa askari.
and I'm trying to talk a little bit about why Paul brought that Proverbs are for being a soldier.
Tutazungumza kabisa. Tuangalie kwa sababu gani alikamata mfano wa askari.
What was the reason that he brought the example of being a soldier?
Juu ya nini mtu iko mtu simple hakukamata mfano wa watu kawaida, lakini alikamata mfano wa askari.
Why, as a normal person, he didn't take only the normal example as a normal man, but he just take for the example of a soldier?
Kumtumikia Mungu
Because serving God,
utakutanana na challenge za kila aina.
you are going to meet with different challenges.
Utakutanana na vita ya kila aina.
You are going to meet with different battles.
Kutumikia Mungu sio jambo rahisi.
Serving God is not easy.
Inaomba roho ngumu.
You must be a strong man.
Inaomba decision ferme.
You must have a firm decision.
Inaomba kujinyima vitu fulani.
You accept sometimes to give up for something.
Inaomba courage fulani ya kusema Bwana, hata kama kuko tatizo hivi nataka niingie.
It required encouragement no matter what, because we have to say, I have to get it.
Yaani askari,
Because a soldier,
kama uko kama askari,
if you are as a soldier,
askari kazi yake ni nini?
what is the job of a soldier?
Wakati iko katika mapambano,
When he's in the battlefield,
bunduki inalia buu.
the gun is sounding boom.
Habaru, sisi wa civil njo tunakimbia.
As a civilian, who the one who ran away.
Lakini askari yeye mpaka kule kwenye kunalia bunduki kule
But for a soldier, where the sound is coming from,
kule kule ndio wanamwambia songa mbele kwenda.
that is what they're telling me, keep going.
Amena.
Amen.
Inaomba roho.
It just requires a big heart.
Amena.
Amen.
Inaomba roho.
It just requires a big heart.
Kumtumikia Mungu
Serving God.
haistahili kuwa na roho ya kisevili.
You're not supposed to have a civilian heart.
Haikuitwa kwa wasivili.
Because it was not called for civilians.
Amena.
Amen.
Inaomba watu wenye wako na roho kama askari
It required for those people who has the heart as a soldier,
ili wapate kutumikia Mungu.
so that they should serve God.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Utapata matatizo mahali pote.
Because you are going to get challenged wherever you are.
Hata kama haukupata ndani ya familia yako,
If it's not in your proper family,
hata environment itakuletea shida.
even your environment can bring challenge.
Kama hautapata environment yako, kazini kwenye unatumika utapata shida.
If it's not your environment, at work you are going to be challenged.
Hata kama hautapata katika kazi yenye unafanya,
If it's not going to be at your workplace,
kutakuwa jirani yako atakufanyia makosa.
even your neighbor can challenge you.
Hayo yote
All of those
juu ya kupima niveau ya imani yako.
is just to try to test your faith.
Naona mke Jaribu mume
Sometimes a wife can test a husband
anakuwa mkero kubwa sana.
and really just become,
Kero. Kero ni mtu wa kusumbua.
okay, just come somebody who's making other people to suffer.
Amena.
Amen.
Anakuwa msumbufu.
Just he's somebody that is causing problems.
Amena.
Amen.
Hayo yote shetani anaangalia uko namna gani.
Because the devil is trying to see who you are.
Ndio maana niliwaambia kutumikia Mungu haistahili watu wenye wako na roho ya kisevili.
And that is why I say that serving God, it doesn't require people with a civilian heart.
Haistahili watu wenye wako na roho ya kisevili.
No, with civilian heart, no.
Kwa sababu civile anapasha kimbia.
Because civilian must run away.
Civile anapasha rudisha nguvu kwengine.
Because civilian, he will say no. When you hit him, he have to hit you back.
Lakini askari anaangalia kasa, huyu kama ananipiga, nyuma yake kuko nani?
But a soldier, he just, if this person hits me, who is behind him?
Amena.
Amen.
Anaititie kwanza.
First, he have to study.
Aka katoto kanavala kanakamata bunduki nako.
Oh, this child now who has a gun, how come?
Ayetu.
How come?
Yeye anajua ma strategie na maloi.
Because he knows the rules and the ways.
Amena.
Amen.
Kuwa Mkristo hapana kuvamia tu.
Being a Christian is not only just you go and be Christian,
Hapana kuvamia. Zaidi sana kuwa mtumishi wa Mungu hapana kuvamia.
especially for being a servant of God. It's not easy.
Utaona watu wanasema oh, mimi mtumishi, mimi mtumishi.
And because you may find people, they say, oh, I'm serving God, I'm serving God.
Ndiyo baba. Ndiyo mama.
Yes, Father, yes, Mother, yes, servant.
Mtumishi. Eske uko na roho ya kiaskari?
Do you have that soldier's heart?
Anamwambia shiriki taabu pamoja nami.
And he told them, you have to accept to suffer with me.
Paulo anamwambia Paulo anamwambia Timotheo,
And Paul told Timothy,
shiriki taabu pamoja nami.
you have to suffer with me.
Shiriki taabu pamoja nami.
You have to suffer with me.
Kama askari, hapana kama civilian, kama askari bora wa Kristo.
Not like a civilian, but as a good soldier of Christ.
Kwa sababu kama uko civilian,
But because if you are civilian,
utaona vita na utakwepa vita.
because you are going to see the battle and run the field.
Utaona vita na njoo pale utasema sasa, ewana, na mi ewa mara hiyo mimi siko mama vumilia.
Because you are going to say, oh, no, I'm not going to face it. I have to run.
Amena. Hii mateso inazidi.
Because now the problem is over.
Mimi si hapana, siwezi mimi, siwezi.
No, I can't take it.
Amena.
Amen.
Wengi waliacha destin yao kwa ajili ya roho ya kisivilian.
There is a lot of people, they left their destiny because of civilian hearts.
Be strong in the name of Jesus.
Sois fort au nom de Tout-Puissant Jésus-Christ.
Be strong in the name of Jesus.
Sois fort au nom de Tout-Puissant Jésus-Christ.
Kama uko mregevu,
If really you are weak,
ninakutayarisha
I'm preparing you
kuwa strong
to be viable
kama askari bora.
as a good soldier.
Kama mimi nasema kama Biblia inasema askari bora,
If the Bible says a good soldier,
ni kusema kuko wa four soldier.
it seems that there is also false soldiers, fake.
Amena.
Amen.
Juu haiko mimi ndio nilisema.
I'm not the one who said it.
Biblia inasema
The Bible says,
Paulo anamwambia Timotheo,
Paul said to Timothy,
uwe askari bora
be a good soldier,
wa Kristo Yesu.
the good soldier of Christ.
Askari bora.
Good soldier.
Mtu kama hauko askari bora,
If you are not a good soldier,
kukamata rushwa haiko kitu kwako.
being corrupted is nothing for you.
Kurudi nyuma kukimbia vita hakuna shida kwako.
Turning back and run away from the battlefield is nothing for you.
Kutegemea misaada mbalimbali njia mbaya ya adui haina shida kwako.
Just willing to get aid from enemies in a different way for you is nothing.
Kusema mubaya kundi lako na kulidekuraje kwako hautaona kama ni kosa.
Talking bad about your group and discourage them for you is nothing.
Lakini askari bora
But for a good soldier,
anasimama katika kila circumstance
he have to stand in all the circumstances and is ready to face all the challenges.
na iko tayari kupambana, iko tayari kupambana.
He is ready to face all the challenges.
Hawa ndio wanatakiwa ndani ya wokovu.
And those that are required in salvation, and those that are required in God's work,
Hawa ndio wanatakiwa katika kazi ya Mungu. Hawa ndio wanatakiwa katika safari ya kwenda mbingu.
and those that are required in God in the way to go to heaven.
Na hakuna mtu ataenda mbingu
And there is nobody who's going to heaven
bila kuwa na roho ya kiaskari.
and without having that heart of soldier.
Ndio maana tulisoma katika Luka,
And that is why we just read in Luke, and that Jesus Christ says,
Bwana Yesu anasema hivi, anayetaka kunifuata mimi
the one who wants to follow me,
inabidi achukue msalaba wake mwenyewe
he must deny himself and take the cross for himself.
na anifuate.
And then follow him.
Ajikatae kwanza.
You have to deny yourself first.
Yaani kujikataa ni nini?
To deny, what does it mean?
Yaani yale ambayo nilikuwa naona kuwa faida,
Those things that you just see that was good, if I'm doing this, I'm going to get money.
najua kama nikifanya hiki nitapata franga, nitatoka katika hiyo ukosefu ambao niko nao,
I can get out from this poverty and other people they are doing.
kama watu wengine wanavyofanya. Lakini nasema hivi, hii njia ni njia ya kishetani, hii njia haimpendezi Mungu.
But I'm saying this, this way is the devil's way, is not a good way for God.
Sasa mimi hii pesa ya faida ya kishetani
But the profit that is coming from devil is not getting in my house.
haiwezi kuingia ndani ya nyumba yangu. Mimi nangoja kutoka Mungu.
So I'm waiting from God.
Hii kazi moja hii sitaifanya.
For this statement, I'm not going to do this work.
Hii faida moja acha niache iende kwa wapagani.
This profit, let me leave it, let it go for pagans.
Lakini kama Mkristo, kama askari wa Mungu, kama askari bora wa Yesu Kristo, ninasimama.
But as a Christian, as a soldier, as a good soldier for Christ, I just stand up and I know, and
Najua katika hali yangu ya kiaskari,
as I stand as a soldier and a good soldier of Christ, I'm going to face and I'm going to overcome, and my blessing will come for me.
tena askari bora wa Kristo, nitapambana na nitaweza na baraka zangu zitanifika. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yesu anatafuta watu wenye wako na roho ya kiaskari bora
And Christ is looking for those people who has heart of soldier
wa kumpendeza Mungu.
and to please him.
Ninarudia mna kusema tena,
I repeat by saying this.
tusijidanganye.
We should not deceive ourselves.
Hakuna mtu
There is no one
atakayeenda mbingu
who is going to heaven
bila kuwa na roho ya kiaskari bora wa Kristo.
without having a good heart of soldier for Christ.
Amena.
Amen.
Wakati wa kumtumikia Mungu
The time for serving God,
tunakutana na matatizo ya kila aina.
we just meet with different problems.
Na ili upate kujulikana kuwa mtumishi bora wa Kristo.
And to be known as a good servant of Christ.
Ili uonekane kuwa askari bora wa Kristo,
To be looked as a good soldier of Christ,
inabidi upite katika majaribu.
you must pass through challenges.
Hiyo majaribu ndiyo inakunoa.
And those challenges, and that is shaping you, and the heaven just look at you.
Mbingu wako wanaangalia katika jaribu fulani ulijikamata namna gani?
And in this temptation, how did you take yourself?
Katika jaribu fulani ulijibu namna gani?
In this temptation, how did you respond?
Katika jaribu fulani ulimaliza je?
In this temptation, how did you finish?
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuwa askari bora wa Kristo.
Being a good soldier of Christ.
Uwe askari bora wa Kristo.
Be a good soldier of Christ.
Haiko rahisi kumtumikia Mungu.
It's not easy to serve God.
Ni kama vile unasema kama yale yote, jambo cha Paulo ndiye alisema, yale yote yaliyokuwa faida kwangu niliona kama faida, ninaona kama si kitu.
As Paul said that all that I just see that was good, profitable for me. Right now I just see that nothing.
Wakati alijua hii secret,
When he understood the secrets,
anajua kama huyu Timotheo iko na mahitaji,
and he knows that Timothy has more requests,
atahitaji vitu vingi,
and he has a lot of needs, and he's still too young.
na angali mdogo, acha nimuprepare kama mwanangu,
Let me prepare him as my son,
nimuonyeshe kama ufalme wa mbingu ni ya bora zaidi,
and to show him that the kingdom of God is better than everything, and to show him that the protection from God is better than any protection.
nimuonyeshe kama protection ya Mungu ni ya maana kushinda protection zote, kumuonyesha kama
To show him
$100 yenye inatoka katika njia ya kimungu ni bora kuliko milioni inatoka njia ya kishetani.
that $100 that is in a good way, it's worth than a million that is coming from a bad way.
Amena. Amena.
Amen.
Utakula 100 yako uko na roho baridi
Because you are going to enjoy your $100 with a heart that is good, without any condition.
bila condition sweet, lakini milioni yako watu watakujua, lakini hawatajua condition gani unaishi.
But millions, people, they will know you, but they're not going to know what kind of condition are you living in.
Na baada ya condition zile unaenda jehanamu.
And after conditions, and you are going to hell.
Heri mwisho kuliko mwanzo.
Better the end than the first.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Heri mwisho kuliko mwanzo.
Better the end than the beginning.
Bora ukule mavumbi,
Better eat dust,
lakini kesho Mungu akuinue,
but tomorrow God lift you up.
akutoe chini,
To take you from dust
akuinue na kukuweka juu.
and to lift you up.
Itatokana na namna gani unakuwa uhusiano wako na Mungu na gisi gani unapambana na mavita na kuzishinda.
So it will depend how is your relationship with God and how are you facing all the battle that is coming to your way.
Wakati Yesu anasema katika Luka kama anayetaka kunitafuta, kunifata mimi, ajikane mwenyewe na achukue msalaba. Ni kusema nini? Yesu aliacha wazi.
As Jesus Christ said in Luke, that for everyone who wants to follow me must deny himself and take his own cross and follow me. What does it mean?
Yesu alionyesha wazi kama katika kunifata mimi haiko easy.
Christ was showing people that following Jesus Christ wasn't easy.
Kama unatafuta mbingu
When you are searching for heaven, it's not easy when you're seeking for heaven.
haiko easy. Ndio maana Biblia inasema hivi,
And that is why the Bible says this.
mlango wa kwenda mbinguni Ni mwembamba,
That the door to heaven is too small.
iko na bakategoria watu bakuingia.
And it has categories of people who have to pass through.
Ile kusema ni mwembamba, sio mwembamba gisi tunaona tunawazia.
And when we say that is not big, is small, it doesn't mean that the small that we just think about.
Kwanza Biblia inasema Yerusalemu iko na milango 12,
The Bible said that Jerusalem has 12 doors.
tena milango kabisa ya mtu unaingia vizuri sana.
And big doors where you go through, no problem.
Lakini kama inasema habari ya kuwa mwembamba,
But when it's talking about a small,
ni kusema hivi,
it seems this.
ili upate upafike, kuko machallenge, kuko matatizo njiani.
To reach on that door, there is challenges on your way.
Uko naona mikate njiani na unaitambuka, kwa sababu hiyo mikate sio mikate yako, ni mitego.
And because you just see, you just found bread on your way and you just left the bread because you know those are no bread, but those are traps.
Uko naona pesa ndani ya njia, unaitambuka, unasema sitagusa, hamutaniweza, napita. Sio pesa, hiyo ni mitego.
Because even on the way, you just found money, but you just say, I'm not going to touch it. Because all those money that were only straw.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Duniani hapa kuko watu wako tunawaona wako na mapesa mingi, lakini hatuangalie wanazitafuta njia gani.
In this world, there is a lot of people we know that they are rich people. But we don't know how they are getting their money.
Na wakati mwingine tutaweza kuwa kutamani kabisa, huyo ni tajiri kweli, huyo ona ile gari kweli, na mimi ningekuwa, lakini haujui hiyo utajiri kuko siri gani katika ile utajiri.
And sometimes, even we envy those people. Oh, no, you see, he's a rich man. Oh, look at the car, nice car. But I wish I could have. But you don't know in which way he get the car.
Haleluya.
Amen.
Ange na kupewa pewa ovyo.
Be careful of what you are receiving.
Kuko watu wengine maana yake wanaliliaka kupewa.
Because there is other people really, they are crying only for getting free stuff.
Bandeko, tozosolola.
Beloved, we are chatting.
Eza na bato balela kopesa biloko ya pamba ya ofele.
Because there is other people really, they want just free stuff.
Soki bayoki place tele bazopesa biloko ya ofele, mbango akotika te, il faut azwa kaka.
Because other people, when they hear that there is some place where they are giving free stuff, oh no, they have to run because they can't stay.
Nalobi te ke biloko nyonso ya biloko bapesaka pamba eza mabe, nalobi yango te.
I'm not saying that every stuff they are giving for free is bad.
Mais eza na biloko,
But there is some stuff,
eza na bambongo,
there is some money, there is some people,
eza na bato batindi bango
they have been sent.
basala sacrifice wana, basala neti bazosala nini balobaka nini, donation, donation, don, bazopesa don mpo basalisa bato.
Donation. No.
Nzokande eza bazopesa batindi ba instruction mpo na ntina songolo pakala.
There is other people, they may come to you look as a good way, like giving donation, but behind the donation, There is instruction.
A contract.
There is instruction, which means the donation we look as a donation, but it's not a good donation.
Exactly.
It's just coming from the devil to destroy.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okozala par exemple oza fille
For example, you were just a young girl,
ou bien oza mama,
or maybe you are just a mother.
oyebi mutu na mutu aza na goût na ye na mokili oyo.
You know, everyone has his own choice.
Okomona boye mutu alingi mutu aboye na boye na boye,
Taste, yeah. You know, because you can see this woman say, okay, I want this, I need this.
mosusu ye alingaka mutu ya boye boye boye.
And the other person need or like this side.
Eza na mutu moko akoloba mutu wana, mama wana ou bien fille wana, nalukaka ye trop, mais mpona koatteindre ye nalekela nzela mosusu.
And now you find someone is there, he been looking maybe for that female, let's put female, how to get the female. And say, no, to get this female is very hard, so I have to use another way.
Amen.
Amen.
Akoluka mutu mosusu oyo aza pene na yo
And he can find somebody who's close to you
mpo akomisa eloko na ye epai na yo,
so that he can bring or he can put you closer to the person.
akomisa eloko na ye epai na yo.
So that,
To use you as a vessel to deliver his stuff.
okay.
Amen.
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 Omoni boye, gift,
And you just, oh, kado.
cadeau empoisonné ezalaka.
That is passion gift.
Amen.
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 Euti mosika,
It just comes from far away.
nzokande bateki yo deja kuna.
You don't know that you've been sold up already.
Ozwi kaka kozwa boye, otali boye, nayebi te mbongo soki nini soki nini soki nini, bilamba,
You just get it. You just open, look it. If it's money, it may be money, it may be clothes, it may be shoes.
sapato nini, kaka olati, kaka ozwi yango, olati yango ou bien osaleli yango, oke mbala moko.
And you just get it. Maybe you wear it, or maybe you use that one at the same time you are gone.
Amen.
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 Na yango tolobi il faut kozala makasi neti soda ya Yesu.
And that is why I'm saying that it's better to be very strong as a soldier of Christ.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hakuna kitu kenye kitapatikana cha rahisi bila Mungu akutendee mema au atie mkono.
There is nothing that you can get easily if God did not put his hand there.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena. Kuwa askari bora wa Kristo.
Being a good soldier of Christ.
Yesu mwenyewe anasema atakayenifuata na ajikane. Ni kusema faida ambayo utaweza kuwa unataka kupata usiipate kwa ajili ya Yesu Kristo.
And Christ himself said, for everyone who wants to follow me, he shall deny himself. It seems that you accept the benefit that you are supposed to get to let it go only for Christ.
Bwana Yesu hakuficha mambo yake.
And Christ never hide what he has.
Alisema hivi, atakayenifuata atapata mara 100.
And because he said, for one who is going to follow me, who will get 1,000 thousand.
Atakayeniamini, atakayenipokea mimi atapata mara 100 katika dunia hii.
And for those who are going to receive me, he will going to get
Thousand and thousand in this world.
Jamani, kusikia kupata mara 100
Beloved, to hear that get 1,000 and thousand
haiko tu mazuri tu,
is not only good stuff.
na mabaya yako katika ile 100.
Even on that thousand and thousand, there is also bad stuff.
Ndio maana alisema katika ile 100
And that is why he said, in that thousand,
anasema na utapata na mauzi,
that you are going to be even disturbings.
utapata na usia pia. Usia yani magumu tuseme.
You are going to have even troubles.
Amena.
Amen.
Katika kumtumikia Mungu, gisi tulisema jamani,
Serving God, as we say, beloved,
hata kama uko mwana mama,
no matter what you are a mother,
hata kama uko mwana baba, uwe namna gani kijana, kama hauna roho ya kiaskari bora wa vita,
no matter what you are father, no matter what how you are look as a youth, if really you don't have the good heart as a soldier,
hauwezi kufanya kazi ya Mungu, hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi kupata amani, hauwezi kupata yani hauwezi kupata divinite ya Mungu ndani yako,
you are not going to do God's work. You are not going to please God. You are not going to have peace. You are not going to have a divinity of God in you.
hauwezi kupata protection totale ya Mungu ndani yako.
You are not going to get a total protection of God in you.
Katika kumtumikia Mungu
Because by serving God,
haitakiwi watu wenye wako na roho ya kisevilian.
it doesn't require for those people who have civilian heart.
Inataka watu wenye wako na roho ngumu kama askari.
But it requires for those people who have a big heart, strong heart as a soldier.
Wakati kuko danger, wanamwambia songa mbele na anasonga mbele.
Because when there is a danger, they are telling him that keep going and he keep going.
Wakati wanamwambia kuko moto mbele na anaenda katika ile moto mpaka aona aikanyage na miguu.
And they are telling him that there is a fire there, but he said, I'm going there until that I put feet in my fire.
Roho ya kiaskari anaingia ndani ya maji, na wakati anajua ndani ya maji kuko mabilulu bizito vyenye vitaweza kumkula, lakini anapita juu ya nchi.
You know, when you have the heart of a soldier, you know that in this water there is some bad thing that they can destroy you, but you accept to put your feet there no matter what.
Amena. Wakati uko na roho ya kiaskari,
When you have the heart of a soldier,
haitakiwi watoto wadogo.
it's not required for children.
Mi nasema watoto wadogo, siseme watoto kama watoto.
No, when I'm talking about kids, I'm not talking about physical kids.
Nasema wale wenye watu wakubwa ambao wako na akili au na roho ya kitoto,
I'm talking about those grown up who has the mind and they has a fear as a kids.
roho ya woga. Amena.
Amen.
Hao ndio niko nasema.
Those I'm talking about.
Ndio maana ukiangalia vizuri,
And that is why if you can just look careful.
tunasema sisi wote tuko tunaenda mbingu, tuko tunaenda mbingu.
All of us, we just said that we are going to heaven.
Leo sasa mimi nakupatia secret.
Let me now give the secret today.
Ujiangalie we peke.
You have to look yourself.
Roho gani uko nayo?
What kind of heart do you have?
Uko na roho ya kiaskari, uko na roho ya kisivilian?
Do you have a heart of a civilian or a heart of a soldier?
Amena. Amena.
Amen.
Usipokee vitu ovyo ovyo.
You should
Sijui juu ya nini narudilia ile neno.
not receive free stuff easily.
Sijui juu ya nini ile neno niko ninarudilia.
And I don't know why I repeat this word. I don't know.
Sijui juu ya nini.
I don't know why I'm repeating this word.
Labda kuko mtu mwingine iko mudanger.
Maybe somebody's in danger.
Amen.
Kama sio hapa,
If it's not here,
labda wenye wako wananifuata au wenye watanifuata.
maybe for those people who are watching me or those people who will be watching this video,
Usikamate vitu ovyo ovyo.
do not accept free stuff easily.
Kuko mpango mubaya juu yako.
There is a bad programs against you.
Kuko mpango mbaya juu yako.
There is a bad programs against you.
Wengine wako na marandevu
The other people, they have appointments
Appointments.
kwenda mu mabaya,
to go in bad things.
utapata shida.
You are going to be in trouble.
Kama ukienda mwile ile appointment.
If you are going to your appointment, you are going to have be in trouble.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Kuwa askari bora wa Kristo,
Being a soldier, a good soldier of Christ,
uwe na moyo mzito.
you must have a strong heart.
Amen.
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 Utaweza kuwa mwanamke,
You can be a woman,
utaweza kuwa mwanaume.
you can be a man,
Juu mbingu ni yetu sie wote.
because the heaven is for all of us.
Kaza mama,
Be strong, mother.
kaza baba.
Be strong, father.
Angalia jinsi unaenda.
Look the way you are walking.
Mimi nilitangulia kusema habari ya Psalm 91.
As I just said in preview about Psalms 91.
Kuanzia kama ni verse 7 na kushuka,
From verse 7 and go down,
kuko vitu vizuri ambavyo vinaonesha pale Mungu anasema nitakulinda hata kama kutakuwa danger ya namna gani.
there is a good stuff that God said that I'm going to keep you safe no matter what anything happened to you.
Lakini atalinda nani?
But who is going to be served?
Ndio problem. Haiko kila mtu.
It's not everybody that will be protected.
Haiko kila mtu.
It's not for everybody.
Anaprotege wale wenye wako na roho za kiaskari wenye kumpendeza Mungu.
He's protecting those people who have the heart of a soldier and who's pleasing him.
Amena.
Amen.
Ndio maana tuko katika hii dunia,
And that is why we are in this world,
neema zinaachana.
and grace are different.
Tuko katika hii dunia, protection zinaachana.
We are in this world. Protection are different.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakati tutaweza, acha niwaambie.
Let me tell you this.
96,
1996,
le 25 octobre,
October 25.
vita vinaingia ngambo Mkongo.
That is the time that the war started in Congo, eastern of Congo.
Watu walishindwa gisi ya kupita nafasi.
And the people, they were not unable to cross over in different places.
Tulikuwa ndio nishakaona mtu uko na malete ya franga hivi inakukuia buzito unatupa.
And is where I found people, you have a suitcase full of money. It came very hard, huge for you, and you just throw it away.
Ile wakati hata hii mikrofoni ambayo ninaongelea hii ilikuwa inasumbua mtu kwa kubeba.
Even that time, the microphone that I'm using, it was very hard for people to take it.
Unaenda unaenda unatupa. Bora tu usikie hata kwanza uko unajisikia hata na manguo yenye iko mwili yako inakusumbua tu.
Because even the call that you have, you just feel like it became heavy for you.
Kumbe vile tuko muumate wa watu, tuko tunapishana, huyu anapisha, huyu anapisha, manake tunaingiliana ndani. Kumbe kati pale tulikuwa paka na venye kutuua.
And as we are in the big crowd of people, we are passing through each other, through each other. But we didn't know even among us there is those people, our enemies were among us, who was killing people.
Kwa macho yangu naona askari moja anatoka kwenye anatoka, wanamleta mwili wote inajaa damu.
On my own eyes, I just see one of the soldiers was already hit by bullets, and they just take him, all the blood
Was everywhere in his body.
Katika
Is bleeding.
ile kipindi mama moja alikuwa mjamzito.
And that time there is a woman that was pregnant
Oh,
Kwa ile woga,
because she was frustrated.
watu wanakimbia, hana uwezo wa kukimbia.
And when people they've been running, she couldn't.
Chini huku Tanganyika inayala, Tanganyika iko pale.
And there was a river Tanganyika.
Huko juu kuko milima na njoo kwenye kunakuja vita.
And this side there is a mountain, and is where now people, the fighter are coming from.
oh, bless the Lord.
Mama anajifungua mumuchanga.
And that woman, she gave birth on
Deliver.
Send.
sand.
Oh, Yahweh.
Nani wa kumsaidia?
Who is going to help her?
Huku masasi iko natukimbiza.
People, we are running away because the guns.
Nani wa kusaidia huyu mama?
Who's going to help her?
Kwa macho yangu naona mama moja iko nalalamika na iko na mikono inayala damu ya iko nataka kusaidia ule mama. Banduku, hata kama tutakufa tumsaidie huyu mama.
And I just see one woman who was being helped. The hand was full of blood. She was helping that and say, please, people, no matter what, we are going to die, but please, can we help this woman?
Amen.
Amen.
Gisi tuko tunaenda, unaona masasi iko napita kiu, inakupita inaua mwenye iko mbele yako.
As we've been going, balle perdue. What do you call balle perdue?
Bullets.
No.
Yeah, bale bullet.
Yeah. Yeah, balle perdue. That is what I say.
Missiles.
No. You don't understand what I'm trying to say. Okay. There is bullet that they do shoot. Okay, so like lost bullets is a lost, is just hit you, but you are not the one who's, yeah, what we call balle perdue.
Mm. Stray. Right. Yeah.
So
Banapiga inakupita kiu, mwenye iko mbele yako ndiye inakamata.
it just passed you and you just found somebody, your neighbor, fall down.
Na unapita unaenda, unapita unaenda, unaenda, unaenda.
And you are going, you are going.
Hiyo yote ni ulinzi wa Mungu.
But all it was God's protection.
Amen.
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 Ndio maana inasema hivi katika ile verse
And that is what I'm saying in that verse.
nilisema hivi, eske na wewe unastahili kuprofite katika hii protection ya hii verse?
Really, are you among those who are required to get the benefit from this protection?
Ile verse hiyo tuisome mzuri, uangalie inasema.
You have to read that version clearly
Unajiweka wewe mbele za Mungu, eske unastahili kuprofite hiyo?
and put yourself in front of God and ask God, really, do I deserve to get profit from this protection?
Jamani, kumfuata Kristo
Beloved, following Christ,
inabidi tuwe na roho ya kiaskari.
it requires us to have the heart of soldier.
Tuwe na roho ya kiaskari.
To have the heart of soldier.
Amen.
Paulo anatupatia mfano kwa Timotheo.
Because Paul just gives us the example of Timothy.
Kama vile Paulo alivyoita Timotheo,
As Paul called Timothy,
na mimi nakuita leo,
and I'm calling you today,
muwe na roho kama ya askari.
you must have a heart as a soldier.
Tena askari bora asiyerudi nyuma.
And again, a good soldier who never go back.
Tena askari bora ambaye hata livre jeshi lao kwa ajili ya adui.
And a good soldier who not going to deliver his group to the enemies.
Askari bora ambaye hatatumikia adui kuliko kutumikia nchi.
A good soldier who going to save the country, not to save the enemy.
Askari bora ambaye anajua kama mimi niko askari kwa ajili ya kutetea nchi na watu wangu, acha nipambane, bora nife.
A good soldier who knows that if I'm fighting, I'm fighting for the sovereignty of my country. It's better to die.
Hao ndio wanatakiwa katika kazi ya Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu
And those that are required in God's work, because serving God,
kama habiyakufikia wewe na mimi,
it is not yet kept to you, but it happened to other servants.
lakini imeshafikia wengine watumishi.
Ambao wako wanatumikia Mungu katika shida.
Those who are serving God in a hard work.
Tunasikia habari mingi kwa ajili ya watumishi ambao wako kumaende kule mainchi ya Waarabu, wanapigwa masasi wazi kwa ajili ya Kristo.
And as we inherit every single day, for those people especially who are serving in Islam, Muslim countries, some they are shooting them because of Christ.
Haleluya.
Amen.
Eske utakubali kuwa kukufa kwa ajili ya Yesu Kristo?
Are you going to accept to die for Christ?
Kama hautakubali,
If you are not going to accept,
uko na roho ya kisivilia.
you have a civilian heart.
Kama hautakubali,
If you are not going to accept,
uko askari mwenye hauko bora.
you are a soldier who is not a good soldier.
Na hawa ndio wasoda ambao wanakuwaga wanaujisha nchi.
And those are the soldiers that who always sold the country.
Hao ndio wanaujisha sekre ya kiserikali.
Those are the soldiers that who are selling the secret of the country.
Hawa ndio wasoda ambao wanaonesha kusema kama sisi bora unipe hiki, mimi nikuachie njia.
Those are the soldiers that they accept to get corruption so that they can deliver way to the enemies.
Sijui jaribu ambalo litakufikia kwa ajili ya Yesu Kristo.
I don't know what kind of challenge or temptation that we get to you because of Christ.
Sijui mtihani gani ambao utapita ndani kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
I don't know what kind of test are you going to pass through because of Christ.
Kama ujumbe wa leo unakuja,
If the message of today just came, is God has a purpose with you.
Mungu ana lengo na wewe. Mungu anajua kesho yako.
God knows your tomorrow.
Hata kama wewe haujui, Mungu anajua kesho yako.
Even if you don't know about that, but God knows your tomorrow.
Anajua vita gani ambayo utakutana nayo.
And He knows what kind of battle are you going to face for.
Anakutayarisha leo wewe kama mtoto wake.
And He's preparing you today as His child.
Anakutayarisha leo kama mtumishi wake, kwamba uwe na roho ya kiaskari, uwe na roho ngumu, kwa sababu yanayokuja mbele yako magumu zaidi.
He's preparing you as His servant, so that you should have the heart as a, you should be strong as a soldier. Because what is coming is very hard, and you is required strong people.
Inaomba watu wenye nguvu, inaomba watu wenye roho ya kiaskari ili wapambane ile kipindi.
Is required people who have a strong heart as a soldier, so that they can challenge, they can face the challenge, because there is a fire that is coming.
Kipindi kinakuja moto, ndugu yangu. Kipindi kinakuja kibaya
Because the time that is coming is very bad,
kwetu sisi wa Kristo.
especially for us Christians.
Uwe na roho ya kiaskari bora
Be and have a heart as a good soldier,
ili usitupe vita ukakimbia.
so that you should not turn and run away from your enemies.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kumtumikia Mungu inaomba sacrifice personal.
Serving God is required a self-sacrifice.
Sacrifice personal.
Sacrifice person.
Amena. Kumtumikia Mungu haiko easy.
Serving God is not easy.
Inaomba roho ngumu.
It requires a hard heart.
Kwa sababu hata mwenye uko naye ataweza kuwa adui yako.
Because even the one you have today may become your enemy.
Mume wako au mke wako ataweza kuwa adui yako.
Your partner may become your enemy.
Ili akujaribu, ni mjumbe ya shetani akujaribu, ajaribu chenye kiko ndani yako.
So that he can test what you have.
Alafu ukose mbingu.
So that you should lose the heaven.
Watoto wako au wazazi wako wataweza kuwa jaribu kwako.
The parents or the kids may be your challenge.
Na kuomba
But I'm just praying for you.
jioni ya leo,
This afternoon,
jamani, na kuhusia mimi
I just begging you,
uwe askari bora wa Kristo.
be a good soldier of Christ.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kama unapenda kwenda mbingu,
If you want to go to heaven,
uwe na roho ya askari bora wa Kristo.
have a heart as a good soldier of Christ.
Narudia amo tena, hivi vita ni vikali.
And I repeat again, the battle is very
heart.
Haitakiwi watu wenye wako na roho ya kisivilian,
It doesn't require for those people who have civilian hearts.
inatakiwa watu wenye wako na roho ya kiaskari.
It's required for those people who has a soldier heart.
Kwa hiyo wana wa Mungu, hii ilikuwa neno ambalo Mungu amenipatia tuzungumze jioni ya leo.
For that, kids of God, that was the word from God gave to me to discuss this afternoon.
Mungu anataka
God wants
uingie katika ufalme wake,
to get his kingdom,
lakini uwe strong,
but to be strong.
uwe strong.
Be strong.
Amena.
Amen.
Uwe na maele,
Be wise.
kwa sababu majaribu yatatokea kuume, kushoto, mbele, nyuma, chini na juu.
Because challenge they will come in different direction.
Hata mwenye muko naye ataweza kuwa chukizo kwako au jaribu kwako.
Even the one who close to you can be your challenge.
Close to you. That's right.
Inabidi utumikishe pia hekima.
You must be wise.
Angalia nani mwenye anamtumikisha,
And you have to look who's using him.
na utakapoelewa
And when you be understand, don't panic.
usipaniki, omba protection divine,
Just pray for divine protection and keep going, and you are going to prevail.
songa mbele na utashinda. Baba anasema hivi,
Father says,
muwe strong,
be strong.
mupambane na vita yenye inakuya.
Keep fighting challenge.
Wakristo tuko tunaenda kipindi kigumu
Because Christian, now we are going in a hard moments.
na kutayarisha.
Yeah.
I'm preparing you.
Thank you, Lord.
Daniele, Meshaki, Shadraki, Abednego, unaona wale babiana wote
Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego,
balikuwa na roho ya kiaskari,
they have a soldier's heart.
ndio maana walishinda. Leo tuko tunawasoma.
And that is why they was worried, and today we are reading about them.
Kukubali ase Bwana, siwezi kuabudu sanamu, niko na Mungu ambaye anastahili kuabudiwa.
Accepting that I will never bow before a statue, but I have a God that I'm serving.
Hata kama muko na amri yenu ile ya kutia mtu kumoto, bora niingie kumoto.
Even if you have that commandment to put people on fire, it's better to go through the fire.
Nitaungua, ndiyo nitasikia maumivu,
Yes, I will be burned and I will feel pain.
ndiyo nitakufa vibaya, ndiyo,
Yes, I will die badly.
lakini baada ya hii mwili
But after this body,
kuko sehemu nzuri ninayo.
there is a good place where I'm going.
Inanikumbusha sauti ya Ayubu.
And this is remind me the voice of Job.
Ayubu ananiambia hivi, anaambia benzake, anaambia benzake, anaambia bibi yake.
And Job tell me this, and told his friend, and told his friend, and he told his wife, because his wife was testing him,
Bibi alikuwa anamjaribu, e Bwana, kufa basi, akufuru Mungu ukufe.
just you should blaspheme God and die.
Ayubu aliangalia, hata kama niko katika shida, maumivu yako mengi, lakini kama leo nikimkufuru Mungu
And Job just looked. Even wherever I'm in this situation, I understand there is a lot of pain. But if I'm going to blaspheme God,
ninakufa na maumivu na ninaenda kwa maumivu mengine.
I'm going to die with all the pain and I'm going to live with the pains.
Lakini akasema nini?
But he said this,
Hata kama mwili wangu itaharibika namna hii,
no matter what, how my body will be destroyed,
ngozi inaharibika kweli kweli.
and my skin will be destroyed,
Alisema neno nzuri sana.
and he said a good way.
Ase, lakini pamoja na kwamba bila kuwa na mwili nitamuona Bwana.
But he said, no matter what, even without having the body, I will see God.
Hata nzoto na ngai ebebi ndenge nini,
No matter what, how my body is destroyed,
me nakomona Nzambe na ngai
but I will see my God
meme sa nzoto oyo,
without body.
sa nzoto nakomona Nzambe.
Without my body, I will see God.
Askari bora.
That is being a good soldier.
Vijana watatu Meshaki na Abednego
The three young men, Meshach, Shadrach, and Abednego,
devant un obstacle,
when they found themselves in front of obstacles,
wanawaambia bapeti, mko mnacheza,
and they said, you young people, you are playing.
mnaona ile moto
You just see the fire?
kule njo mnaenda.
That is where you're going.
E bwana, mwabudu ili mupate amani.
Hey, you have to bow before the statue so that you should have peace.
Tunawapatia last chance.
We just give you the nations.
Mukisikia hiyo mangoma na nini, batu wote bataanguka.
If you hear the sound, everybody will bow.
Si hatutaangalia wale watu wengine,
We are not going to look on those people.
lakini tunaangalia mwe batu.
We are just going to look on you three.
Kama hamutaanguka chini na kuabudu,
If you are not going to bow down and worship the statuettes,
fasi yenu ile.
that is your place.
Wale vijana waliona hivi,
And those three young men,
wakasema kama Ayubu,
they say as Job,
hata hii miili yetu itaungua,
even our body will be burned.
na pasipo huyu mwili tutamwona Mungu.
Without our body, but we are going to see God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata kama hii mwili utaumia,
No matter what sound my body hurts, you just sacrifice the body, but the soul is going somewhere, a good place.
unatesa njo mwili, lakini hii roho yetu inaenda fasi nzuri. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu iko na wewe,
You know, when you are with God,
hata wakufanyie makomplo ya namna gani,
no matter what complaint they can make for you,
Mungu atakufanyia ushindi.
but God will make you to survive and to be warrior.
Biblia inasema hivi, wakati waliwatupa motoni,
The Bible says, when they put them in fire,
juu ni moto ya wanadamu, haiko moto wa Mungu.
because the fire was for human being, not for God.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
balijikuta wako mumoto, wanatembea tembea,
they found themselves now they are walking in the fire.
wanatembea tembea, wanatembea tembea, wanatembea tembea.
They are walking in the fire. They are walking in fire. They are walking in fire.
Cha ajabu ni nini?
And what was a surprise, they sent three people.
Walitupa watu watatu, lakini watu wakashituka, kunakuwa watu wanne.
Now, they found out there are four people.
Huyu mwingine alijiingiza mumoto namna gani?
And now, how come the four people get in the fire?
Wewe utatupa mtoto wa moto ndani ya moto?
How are you going to send the son of fire in the fire?
Amen.
Is it possible?
Fire, fire.
Mtoto wa moto utamtupa mumoto?
How come son of fire you are sending, putting in fire?
Kisha unataka asialungule, itawezekana?
And really you want the son of fire to be burned?
Amena.
Amen.
Great revelation.
Ipeke mokolo fire akashuka mufire.
The owner of fire himself just come in the fire.
Tumupigie Bwana Yesu mkono.
Give thanks to God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ukiwa na Mungu,
You know, when you have God,
vitu vya kushangaza vitaonekana.
you know, there will be only surprise.
Watu watashangaa.
People will be surprised.
Mtu mwingine anakuya anachungua, ngoja tuangalie kama balisha lungula kabisa, balisha kwa majivu.
And someone comes up, okay, let me see if now they are ashes.
Kuya kuangalia balikuwa watatu. Eba, si tulitupa watu watatu mule ndani.
Hey, we threw three people.
Mbona wanakuwa wanne?
Now they are four.
Ah, acha bwana, acha muone.
Oh, no, forget about that.
Mkuye muone.
Hey, come and check.
Kuya kuangalia.
When they found,
Eba, tulitupa watu watatu.
we just throw three people.
Kuna kuwa watu wanne ndani.
Now there is four people.
Na huyu mwingine huyu anaonekana kama mtoto wa Mungu.
And the fourth one looked like a child of God.
Protection ya Psaume 91
Amen.
The protection of Psalms 91.
iko tu require for kids of God.
It's only required for only kids of God.
Required for servant of God.
C'est réservé seulement pour les servants, les serviteurs de Dieu.
Amen.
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 Acha nimalizie na Daniel.
Let me finish Daniel.
Haya yote yalikuwaga complot.
All that they've been doing, it was against Daniel.
Plot.
Daniel, we Daniel, hapana kuomba Mungu wako.
Daniel, Daniel, you should stop praying your God.
Daniel akasema vile mnasema na njoo naongeza.
Daniel says, now since you are telling me to stop, now I have to go on.
Akaanza kukamata matin midi soir, matin midi soir.
And now he start praying morning and noon and evening.
Na kama alikuwa na ficha,
And if he was hiding,
sasa mara hiyo anafungua na madirisha na milango, muone.
and now he was opening all the windows and doors.
Sasa muone kama mimi naongeza na multiply sasa.
And you have to see now that I multiply.
Amen.
Amen.
Amwambia Peti, unatutisha.
And I said, you young man, you want to intimidate us?
Pale kuna tundu la simba.
You know, there is a ton of lions.
A Tom.
Na lion ziko makali sana na siku ngapi za zikuli. Wewe batakukula nyamu nyamu.
And those lions, they've been there for many days without having food. They are going to destroy you in pieces.
Batakukula nyamu nyamu.
In pieces.
Kuko masemi yenye tulikuwa tunaongea mkitoto, tumkule nyamu nyamu, tumkule nyamu nyamu.
When you used to be kid, you used to say that just eat you piece by piece.
Naona Evia anakumbuka anacheka.
I just see Evangeline just remember and start laughing.
Alafu tunamwendea mtu tumkule nyamu nyamu, tumkule nyamu nyamu, alafu mtu anakimbia.
It was a song, mzee, ilikuwa song. Watoto, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua chui. Chui ni mkali, aliua baba, aliua mama tu.
Simba. Amena.
Amen.
Sasa batakukula nyamu nyamu.
That they are going to throw in pieces.
Sasa mfanye vile mtafanya.
Okay, do whatever you want.
Mwisho akamweka muli.
At the end, was put them there.
Mwe peke mnajua mwisho wa mambo.
But what happened?
Protection Psalm 91.
Protection from Psalm 91.
Kama unapenda uwe chini ya protection hii ya Psalm 91,
If you want to be under the protection of Psalm 91,
uwe na strong heart kama
you must have a strong heart as a soldier.
askari bora ndani ya Yesu Kristo.
And you have to be a good soldier in Christ Jesus.
Amena. Amena.
Amen.
Fanyia Mungu kazi
Serving God
katika roho na kweli,
in your hearts, in truth.
na utaona protection ya Mungu, utaona mkono wa Mungu.
And you are going to see his protection. You are going to see his hand.
Uwe kama askari bora wa Mungu na utaona utukufu.
Be as a good soldier of Christ. And you are going to see God's glory.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you. Amen.